Kwa wakati huu naomba niweze kumkaribisha our directors. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rosie WaMorgan. Watu wananijua hapa Nakuru, WaMorgan Wholesalers. Niko na furaha siku ya leo kwa sababu ya kufika hapa Nasha Market. Hata mimi nilikuwa na kiwanja hapa. Sijui kama unajua. Nilikuwa na viwanja mbili hapa tukiwa na my sweetheart. Tulianzia hapa na baadaye tukaziuza, tukaenda kwa kiosk. Na si mnaona Mungu ametutoa habari. Sisi ndio tulianzia Nasha. Clinton, simama. Tuko hapa kwa sababu ya Clinton. Si ladies first? Si ndio? Niongee kwanza alafu nipee boss 001.
Yebo. Yebo.
Clinton, I'm your mom.
Thank you, mama.
Kuanzia leo mimi ndio mama yako. Muniombee nisilie. Clinton nilipewa story yake na friend yake hapa Mwangi. Simjui, mkiona hata nasahau jina, sijui Mwangi. Mwangi alinipigia usiku, nilikuwa natoka Nairobi, na aliniambia alikuwa ameomba sana nichukue simu yake kwa sababu ya Clinton. Wenye hawajui tuko live by the way, mkiona tukirudia hii story, hata mimi niko live kwa TikTok yangu. Watu wanauliza ni nini? Hatujapata mtu wa kutupea story ya Clinton. Mamake vile niliambiwa ako na miezi 2 mochari. Hajaweza kuzika mamake kwa sababu ya bill. Na hiyo bill haikuwa kubwa, lakini saa hii imeongezeka sana. Mwangi uliniambia ni 341,000. Na saa hiyo hajazika mamake bado. So tunahitaji like 500,000 ndio tuweze kuzika mamake kama vile tumeambiwa na wapasta hapa. Asanti pasta kwa sababu ya kujitolea kuja. Mungu akubariki sana. Sijui kungekuwaje kama hungekuja. Mungu aendelee kukubariki pia. Hatutazika mama ya Clinton kama nini? Kama punda. So Clinton, nataka nikuhakikishie ya kwamba tutazika mamako vizuri.
Amen.
Na tulisema kama WaMorgan, hautauza samosa, tutakupea job. By the way, wenye hawajajua Clinton siku mbili amefanya kazi kwa WaMorgan. Tangu ile siku tulisikia hiyo story, tulimpea kazi, anaendelea kufanya kazi kwetu. So diposa tuko hapa tumsupport aweze kuzika mama yake. Mimi ninajua Clinton ndio first born na ako na watoto wengine wanne nyuma yake. Nao watoto sidhani kuna mwenye ako kazi kulingana na vile niliambiwa, wote wanamtegemea. Si tutasaidia huyu kijana? Tujitolee tu tumsaidie, hata kama uko na one bob itashikilia mahali, si ndio? Na mkiona WaMorgan amekuja, mama atazikwa. Tutawekelea hiyo mawe, si ndio? Naweza kosa kuongea sana juu sijui kuongea sana, lakini naongea kwa matendo. Siwezi Kusahau ya kwamba nimeokoka na mpenda Kristo, na ndiposa amenifikisha mahara hapa na amenipea uwezo hata wa kusaidia wenye hawajiwezi. Mungu awabariki sana. Mimi sitasema kitu yenye tumekuja nayo, lakini nashukuru wafanyakazi wangu. Imagine wafanyakazi wangu wa hapa Nakuru, Eldoret na Kakamega wametoa 50,000. Si mumesikia manager akitangaza? Wameni surprise, sikuwa najua. Mungu awabariki sana mkiongozwa na manager wenu kwa sababu ya kunifuata nyuma. Mungu awabariki kabisa. Sasa nataka to welcome my sweetheart atusalimie, then atuambie leo ametuletea nini.
Bwana Yesu asifiwe. Pungie mkono. Haleluya. Mwanzo nashukuru sana kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Ben kuwa pamoja na sisi jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Na jambo lingine niweze kusema ya kwamba nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa amani ambayo ametupa, na niweze kusema ya kwamba huyu kijana, kama vile mke wangu ameweza kusema, tulikuwa tunatoka Nairobi, tukija tukiwa barabarani nikasikia naongea na simu na nikaweza kumwambia aweke loudspeaker nisikie vile wanasema, juu aliongea kwa muda. Nikamwambia weka loudspeaker ndio nisikie. Na wacha niseme jambo hilo iliniguza sana sana. Nikaweka hiyo kiatu ya huyu kijana. Sijui kama una imagine hiyo kitu, ati kama mama yangu akuwe kwa mochari, nimeshindwa na kumzika na sipati msaada, kwa sababu kukaa kwa miezi 2 sio muda kidogo. Kweli hakika ni kutafuta ama unajaribu kila njia na unaona ya kwamba hautaweza. So iliniguza sana na nikamwambia ya kwamba mwambie tutakuwa hapo na tutasapoti hiyo kijana na tutahakikisha pamoja na jamii ya Nacha ile kidogo mtatoa, mimi najua itatosha na tutampatia mama yake better send off. So ndiposa tuko hapa jioni ya leo ili tuweze kushirikiana pamoja na nyinyi ili tuone kile Bwana ataweza kutenda. Na ile kidogo ambayo tuko nayo, kama vile wafanyikazi wetu wameweza kutoa 50,000 na sisi tunaongezea 150,000. Okay, nashukuru sana. Mi najua kuwa hapa ni opportunity. Yaani kutambua ya kwamba kuna mtu ambaye ameshindwa na kuzika mama yake. Ukisikia jambo hilo, najua yani wengi wameguzwa, hata kuna wengi juu kutoa ni moyo, wameguzwa na jambo hilo lakini hawana kitu. Lakini Mungu ametu Ni kusudi la Mungu kutubariki ndio tuweze kushirikiana na wengine. Nĩ ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, Ngai rathima ũmwe wa family nĩgetha twĩke atĩa, tũgatigaga gũconoka. So tunashukuru sana, Mungu wa rehema awabariki.
Mungu awabariki sana. Hata mimi nimefurahia. Director, acha nimuite Boss 001. Asanti, Mungu akubariki sana. Mara mingi hatuendagi na yeye, lakini raudi naona raudi haniachi, si ndio? Si mnaona anatoa kunishinda sasa? Ako juu. Ako juu, si ndio? Tumpigie makofi. Tunafurahia sana Clinton. Na kama kuna mtu hatuwezi kusahau ni Mwangi. Simpigie Mwangi makofi. Kupata rafiki kama Mwangi, hata mimi nataka ukuwe rafiki yangu. Ukipata rafiki kama huyu, by the way, uko juu. Mtu mwenye unalilia na anakusikia. Mimi nimevaa hiyo kiatu. Imagine nimeshindwa kuzika mama yangu. Imagine umeshindwa kuzika mama yako. Si rahisi. Na huyu kijana Clinton ameenda ni Ebu ama ni Meru. Ameenda Meru, ameshindwa kuzika mamake, akaona arudi kazi. Ameacha mamake mocha. Naelezea hivyo juu ya watu wa online. Si kama aibu, sijui ni kama nini. Lakini hiyo aibu tunaitoa siku ya leo in Jesus name. Sijui mko na siku ngapi hapa, lakini tunajua hesabu ikifanywa, kwa sababu kuna watu wanatuma mpaka pesa kwa online. Ninaona watu wanaitisha namba, hii pesa najua leo itakuwa imetosha. Tutapewa ripoti by kesho, tujue vile kunaenda. Mungu awabariki, tunawapenda sana.
Sana. Thank you very much.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii fursa na hii wakati. Yangu kwanza ni kusema pole kwa kijana wetu Clinton. Madam Director, nikirecognize my directors here WaMorgan. Walimtumia ujumbe on Saturday, is it on Saturday? Early in the morning. Wakati niliusoma iliniguza sana. Sababu jambo ya kupoteza mom, it's a great loss. I know. Kama hujapitia huwezi jua. Tuseme mtu apitie ndio ajue, lakini najua ni uchungu, but Mwenyezi Mungu atawapa amani. Yetu sisi hapa kama WaMorgan family, we are happy to be here, tukijua kwamba tukiongozwa na directors wetu wamekuwa kielelezo kikubwa kwetu kama Wakristo wanaomcha Mungu, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Na ndiposa unaona tuko na kikundi kinacho umaarufu kumshukuru Mungu na kumtukuza. Tumetoa hii mambo yote kutoka kwa our directors. They are role model to us. We are very happy to have you. Na Mwenyezi Mungu awazidishie neema zake. Kama WaMorgan team, kujeni hapa kindly. Kama WaMorgan team tumejiandaa, tuwezi kuja mkono tupu, tumebeba ya kuzidikisha, tutaekelea jiwe ili tuweze kupumzisha our mom.
WaMorgan ni fire si fire? Ni fire si fire? Tukiwa na Kakamega, Eldoret, Nakuru, tumeweza kutoa 50,000. Asante. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Tunajua ni Mwenyezi Mungu, kila kitu ni Mungu ametupa. Asanteni sana. Naweza.
Jina la Yesu. Mungu awabariki sana jamii yote ya WaMorgan na hata baba yetu WaMorgan. Sisi hatujui tuseme nini. Mimi nataka tu nijicontrol kwa sababu nimejaa machozi. Nasikia tu niko na machozi mengi mengi mengi, na nashindwa kidogo kujicontrol kwa sababu sijui niseme nini, kwa sababu huyu kijana alikuja na akaniambia mama ni mgonjwa, na aliponiambia mama ni mgonjwa nikashindwa nimsaidie aje. Alafu baada tu ya wiki moja mama akalala. So alipolala Clinton akaenda akamaliza mwezi moja, alafu baadaye Clinton akarudi. So aliporudi akaniambia kwa sababu ya mandugu wanne ambao wako nyuma yangu, mimi nimeshindwa kustahimili njaa na shida kwa sababu ndugu wanaendelea kuniomba. So akaniambia imebidi aongee na yule ambaye amemwajiri. Na unajua Clinton anauza sambusa zile ambazo tunakula hapa. So anapata tu shilingi 5 peke yake commission. So hangeweza jambo lolote. So mimi nikaamua kwa sababu Nasha sisi tunajua how to the compassion heart. Tunajua how to support each other. We know how to comfort each other. That's why nikasema wacha nilete mambo haya Nasha na najua itawezekana. Mimi niseme nini? Hivyo ndivyo WaMorgan anasema ni ukweli. Nilimuongelesha kwa barabara, akaniambia hata nimeweka gari kando. Na niwaambie hivi, mimi nilipopigia hiyo simu, simu tatu nilipiga hapa hakuchukua. Nikaambia Wakasupu WaMorgan hajachukua simu. Nilipofika nyumbani saa 3:30 nikaendelea kumpigia. Na nilipopiga ile simu ya kwanza nikasema, Mungu wa mbinguni, nilichukua kama nimeomba kwanza. Naomba simu ya kwanza ambayo nitapigia WaMorgan achukue ya kwanza. Wacha niwaambie muujiza ambao ulifanyika. Alichukua na simu ya kwanza. Alipochukua, sikutaka kujua kwanza anijue mimi ni nani. Nilimwambia WaMorgan, wewe ni mama. Naomba tu kwa jina la Yesu, naomba tu mama, kwa sababu najua baka umeokoka. Unisikize na unielewe na ukubali tu kunisikiza. So akaniambia ongea. Akaniambia acha niweke gari kando. Akaweka kando, nikampea ripoti yote. Akaniambia unajua hata nilikuwa naendesha, hata niko mahali ambapo kuna hatari sana, lakini nimeamua nikusikize. Kutoka hiyo siku mpaka leo amekuwa akiandamana na sisi. Tumekuwa pamoja na Wangechi, tumekuwa pamoja na Peter Nyambura, tumekuwa na kina Njao, tumekuwa na kina Tatua ndo huyu, tumekuwa na Jeremy, tumekuwa na kina Diki, akina Zack ambao tulishikana na tukasema tufanye kazi hii. Na nasema hivi, hata Javo pale haikuwa rahisi. Tulianza tukiuliza tutaanza wapi. Tena mjue Clinton yeye hufanya kazi, ameajiriwa na dozi ambaye ako kwa hii nyumba. So tulikuwa tunauliza, je, tukiwapeana kwake, tukimpeana kwa Wananasha, Wananasha watamkubali? Wananasha si pengine watasema sio wetu. Lakini tukasikia sauti inatuambia mwezi hii miwili ambayo imepita, Mungu wa Mama Clinton ameinuka. Mungu wa Mama Clinton amesimama. Si ni kweli? Mungu wa Mama Clinton. Huyu kijana kwa mwezi mzima, kila usiku ikifika ni saa 6 masaa asubuhi ananipigia simu. Mwangi, mimi ni machozi tu ninamwaga. Mwangi, nimeshindwa kulala. Amekuwa akinipa shida zake, nashindwa nitamsaidia aje. Lakini nashukuru Mungu leo kwa sababu hata mkiangalia hii nini picha tumeweka hapa, wale wote tulikutana siku ya kwanza tulisema kama Wangechi alimwambia sasa kutoka leo niite Mama Clinton, usiniite tena Wangechi. Mimi na wale ambao tulikuwa nao tukamwambia Clinton, kutoka leo tumechukua jina yako, sisi ndio Clinton. Alafu wananasha wote, mimi ni washukuru kwa sababu hata wakati nimewaita, unajua imekuwa notice, a very short notice.
Na nyinyi mumekuja kwa wingi, hakujawahi patikana harambee kama hii ambayo tumefanya leo. Kwa hivyo kila mtu ajipige makofi mazuri. So ningependa Wangeci aongee sababu anataka kusema kitu.
Okay, habari zenyu? Mimi yangu tu nilikuwa nataka ni confirm WaMorgan already ashaweka pesa. Tumpigeni tu makofi.
Thank you very much. Hapa tuna maji ambayo tunatumia. Tunatumia maji ya Madini. Sisi tulipoona Madini vile walienda upande ule wa, mnajua Mama Gift. Madini walienda wakasupport Mama Gift. So sisi ningependa niongeleshe Mama Gift, Mama nani Madini. Uniangalie tu kidogo, tumetumia maji yako. Na maji ambayo tuliona tunaweza kunywa hapa, tuliona tunaweza kunywa tu maji ya Madini. So sisi tunakupenda sana Madini. Kwa hivyo wewe Madini, jua penye utaposition huyu jamaa anaitwa Clinton, bado tunakungojea. Kuna wengine tulikuwa tumetag, kuna jamaa anaitwa CJ wa Bicycle ambaye anauza pale UK, ya XUK Bicycle. Mnazijua? Pale upande wa Equity Bank. Pia yeye tunamtambua na bado tunataka aingie mahali aweze kuposition Clinton. Pia kuna mwingine anaitwa Damaspea. Dama. Dama, wewe wakati ulikuwa unafungua pale hapa hii mobile whatever inaitwaje? Dama Mobile. Unasikia wanajua. Watu wote tulikimbia pale tukafungua hiyo shop. Si ni kweli? So Dama Mobile Spares bado tunakuhitaji ukuje pale na itakuwa sawa kabisa. Hata unaangalia kuna jamaa amevaa kofia yako siku ya kwanza ulipokuwa ukifungua. Alafu niseme hivi, pia kuna mwingine, si ndio? Kuna mwingine ni nani? Kuna mwingine ni nani? Kuna mwingine ni nani? Wajose umeongeleshwa na Wajose tuko hapa kwako, tuko hapa nje na Wajose, kwa sababu wewe ukipuliza tu hewa, yani ukifanya hivyo tu, yani ukipita tu Wajose lazima tukuone. Tafadhali Wajose, pia tunakuhitaji. So tunaamini Wajose anakuja, Wajose anakuja, si ndio? Na Wajose tunakupenda sana, tunakuheshimu. Alafu niseme hivi, WaMorgan ambaye ameweza kuchukua Clinton, Clinton tulimpeleka tukiwa na hiyo jeshi na tukaweza kumpeana kwa hao managers, na sasa Clinton yuko kazi kwa Morgan, si ndio? Tunaamini ya kwamba Clinton atabadilisha maisha ya mandugu zake wanne. Tufanye hivi, kama wewe unajua ulikuja, si ndio? Wewe umekuja na pengine uko na msaada wa huyu jamaa na hutaki kuwa nyuma ya hii shughuli, wewe unataka kuwa partaker wa blessings za huyu msee leo.
Unasikia anasema aje? Ati umesahau huyu na anakuhitaji hii duka.
Unajua kuna jamaa hapa anatambua Wakaranja, si ndio? Mnaona kuna jamaa ametambua Wakaranja. Wakaranja tafadhali, Wakaranja tafadhali, unaweza toka hapo na 5,000 utupatie. Wakaranja Wakaranja. Wakaranja Wakaranja. Ambaye anauza wholesale hapa, kuna Wakarioki, tafadhali mkuje mtu support na tutashukuru. Tafadhali kama unajua uko na mchango wako, weka hapa. Unajua tuko na deficit ya kama 150, a deficit of maybe 200, by the way 200 ambayo ni deficit. Hatujazika mama bado, lakini WaMorgan amenihakikishia ya kwamba by kesho tutakuwa tumejaza kikapu, si ndio? So kuanzia saa hii kuendelea, tafadhali tunaendelea. Wewe chukua hiyo paybill, hata mwenye hana pesa leo, chukua hiyo buy goods, hiyo till number, uendelee kutoa pesa hata ukiwa nyumbani. Siko sawa? So Mungu awabariki sana. Na mimi kama kiongozi wenyu, mimi kama youth leader wenyu, vijana, alafu ningependa niwaambie, hamujaniangusha vijana, hamujaniangusha, si ndio? Alafu bado ningependa nishukuru MCA wetu ama incoming MCA Wanyambura, tafadhali asante sana. Ninaona watu wanaendelea kuweka pesa za mwisho mwisho tukimalizia. So hii nini inaweza enda hivyo? John kuja, John kuja. John leo nakupea kazi, kuja John. Kuja John. Patia huyu John. Chukua huyu John, huyu John. Huyu John, na kuna jamaa anasimama MCA, kiti cha MCA Biashara Ward ambaye anaitwa Elijah. Anatoka hapa Wakulima Market, amepeana dhao. Wapi nduru ya Elijah? Asante sana. Kwa hivyo nilikuwa nasema John ni jamaa wetu, na John John, unajua nilikuwa nikuite uombeshe sababu naombaga mpaka roho anakushika. Lakini leo nikatulia. Shika. Shika. Alafu ulete pesa. Zunguka kila mahali John. Zunguka huko, tembea. Tembea tu tafadhali, tembea tu. Hawezi wakakuibisha.
Usisahau usifungie na Asulab TV ndio afunge video sambaza hiyo video.
Thank you very much. Alafu niseme hivi pia tunapomalizia the same same WaMorgan. Wacha niseme hivi. Huyo huyo tu WaMorgan, siku ya kwanza nilipoongea na yeye akaniambia, Mwangi, mimi hata nikikuja nikupatie 1000 kwa sababu 100,000 nikupatie, mama anahitaji almost 400,000. Na kwa hivyo siwezi nikakusaidia peke yangu. Na kwa sababu kuna watu wengi, wacha mimi ni sponsor Asulab TV ambayo iko hapa. Akaniambia wacha mimi nikuletea Asulab TV, mimi nitailipa. Siku ya kwanza mnakumbuka tuliweza kufanya interview na tukaweza kufanya kitu ambacho tunaita appeal, fund appeal, fund appeal, si ndio? Na tukajituma pale mtandaoni na Asulab TV wakafika hapa vizuri sana. Ilikuwa siku ya kwanza, ilikuwa on when? Is it on Friday? Ilikuwa Friday. Siku ambayo ilikuwa Eid al-Fitri. Na huyu jamaa alikuja hata kama bado anafaa kuwa na sherehe pale, lakini alikuja na akasimama na sisi. Anaitwa Mr. Asman. Asman, thank you very much. Asulab TV tunawapenda sana, na kila mtu aende aingie kwa Asulab TV, tukue mafan, si ndio? Hii TV iko fiti. Na tena leo the same same WaMorgan ametusponsor na akatuletea hii TV. WaMorgan, Mungu ambariki mahali yako, si ndio? Yeah. Kuna jamaa anaitwa Emmanuel Nunwa, na ametupatia shilingi 500. Tumpigie makofi mazuri. Emmanuel Nunwa, asante sana. Huyo ni jamaa wangu sana na ambaye pia ni jamaa wa majenzi. Niseme hivi, tunapoendelea, ukienda pale kwa Asulab TV, endelea kutag wale ambao tumesema watusaidie, si ndio? Endelea kuwaonyesha tu wenyewe tunawahitaji, nitakuwa sawa kabisa. Mungu wa amani awabariki kwa ombi. Wananasha wote Mungu awabariki. Watu wa maduka Mungu awabariki. Watu wa Jose vijana wabariki sana. Clinton anaposema jambo, karibu sana Clinton.
Praise God. Praise God again. Mi ndo Clinton na nasema Mungu awabariki kwa wenye watu wamejitokeza na hivyo tu, God awabless sana.
Hana maneno mengi. Alafu kuna madamu amesema aliona kwa FB na kuna kitu amepeana. Aliona kwa FB, si ndio? Madam, God bless you so much. Karibu mchungaji.